Kuzungumza ya mtazamaji hapa, natamani kuzungumza na wakala wangu anaitwa Gloria kutoka kule Marekani, yuko USA, ambaye amekuwa akiuza sana hii bidhaa ya Miracle Chai, na leo ametoa oda ya kilo 100 ya Miracle Chai. Yaani sisi tunamsafirishia ikiwa kwenye kilo, yeye anaenda kuipaki mwenyewe, anauza ikiwa imepakiwa tayari kwenye box, lakini inapoondoka Tanzania kwenda kule Marekani inaenda ikiwa imepakiwa. Glory, glory, glory.
Abe dada,
Mambo
mazuri, habari yako?
nzuri, habari ya USA?
Yaani huo sasa tuko salama sana, tunamshukuru Yehova Mungu.
Nina asante sana. Najua una bidhaa zetu zote, mwani uji, mafuta ya nazi, una tona, una sabuni, una kila kitu, lakini nakuomba uzungumze kidogo juu ya Miracle Chai, maanake umekuwa ukiagiza Miracle Chai kwa fujo sana.
Kwa kweli dada Flora, sijui nikushukuruje mimi, maana kuhusu Miracle Chai siwezi hata nikasema mengi zaidi, maanake ushuhuda ndo unapaswa kusema. Miracle Chai nimekuwa nikiuza, hii inakuwa miaka 6 sasa. Watu wamefurahia sana, sababu si kwamba wamefurahia kunywa chai, wamefurahia kile ambacho kiko ndani ya chai. Chai hiyo imewasaidia watu wengi, nimepata mama wengi, imewasaidia kuboost wakati wamepata shida ya kupata uzazi, na wengine wamepiga miaka zaidi ya 13 bila uzazi. Nimeshukuru, niko na wamama zaidi ya 6 na nyuma ya hapo
Na wameweza kuconceive.
ndiyo kwa kweli. Na nyuma ya hapo wengi ambao kuna magonjwa kama vile kisukari, blood pressure, magonjwa ya tumbo, mgongo kuuma,
Hongera sana Glory. Vidonda vya tumbo, vidonda vya tumbo, gesi, nadhani hao ni wengi zaidi.
ndiyo wengi sana, na vile vile wanaouma miguu kuuma, kuwaka moto.
Kuna wale unakuta anachuchumaa miguu inapiga kelele kaka kaka kaka, akitumia boksi mbili hiyo kelele inaanza kupungua.
Kwa kweli ninaikubali, sababu nimepata ushuhuda mwingi umekuja kwa watu wanasema hivyo, hata kupigwa na ganzi Miracle Chai imefanya kazi. Kwa hiyo kwa kweli mimi nashukuru sana dada kuniwezesha kunipa hiyo chai. Si kwamba tu niko nafanya biashara, lakini nafurahi kuona watu wakipata mafanikio na kupona kwenye magonjwa yao.
Jinsi ambavyo inawasaidia.
Ndiyo.
Lakini sasa mimi nilianza kupaki Miracle Chai ya kisado kwa sababu kuna watu ambao wamepata shida ya H pylori, yule mdudu ambaye analeta vidonda kwenye utumbo mpana. Kwa hiyo anatakiwa kutumia zaidi ya miezi 4 Miracle Chai.
Ndiyo.
Kwa hiyo anaponunua boksi anakuwa anarudia rudia. Ninamshauri ananunua kisado ambayo inakaa muda mrefu na anainua at least kwa bei kidogo chini. Kwako wewe huko vipi? Wateja wako wa Miracle Chai kisado unao?
Kwa kweli sina nao sasa. Sasa hivi nahitaji nianze, sababu kisado kitanisaidia. Mara nyingi huwa wakija nawaambia hauwezi kupeleka pakti moja ambayo ni iko gramu 400, unapaswa upeleke pakti 4 mara moja. Sasa wanaona ni vingi sana, lakini naona sado itakuwa ni njia muhimu ya kuweza kuwasaidia, ibaki muda mrefu kwao, na kipindi kingine watakuwa na hela mara moja wanauza, alafu inawasaidia kwa muda mrefu. Kwa kweli ukifanya hivyo nitafurahi sana na itanisaidia kwa hao.
Okay, Glory, kilo 100 zako nimeshafunga zinakuja pamoja na Miracle na mwani uji kwa ajili ya kupunguza uzito. Watu wanapungua sana, kwa hiyo ninakushauri endelea kuongea na wateja wako kuhusiana na bidhaa ya kupunguza mafuta, kwa sababu siku hizi tumekuwa busy, hatufanyi mazoezi inavyotakiwa.
Najua na kushukuru sana. Vipi kuhusu dawa ya meno, unawaambiaje watu? Maana wengi huwa wanakosea hili.
Dawa ya meno jamani, wale wacha niweke simu Glory akiwa ananisikia, wale mnaoumwa meno, mnaona hiki kichupa ni kichupa kidogo sana. Tuseme fizi zako zinatoa damu au jino limetoboka au jino linatakiwa kuondolewa kutokana na limeharibika au umeshang'oa umechoka, chukua hii dawa. Hiki ni kidawa kidogo sana. Glory anazo hizi dawa. Hii ni gome la mti ambao unatoka Pakistani. Unachofanya wewe, unamimina kwenye kiganja chako cha mkono, unakwenda kuifinya, unaipeleka direct kwenye jino lako kama bibi yako anavyokula tumbaku. Jipe dakika zako 5, umepona. Yaani hilo jino lisipopona umelogwa. Kwa hiyo Glory, naomba uwapatie hizi dawa za meno wateja wako ambao mtu anakuja amevimba kabisa mdomo, Hawezi kupiga mswaki, hawezi kula, wengine wali ukiingia pale anaumwa kiama.
Ndiyo.
Hii dawa inamsaidia mno.
Ndiyo.
Hii ni habo, ni mitishamba, inamsaidia kuua wale wadudu waliotoboa jino, lakini pia inamsaidia kuondoa ile ganzi iliyoko kwenye meno, inamsaidia pia yule ambaye anatakiwa kuua meno au mwenye kutoka damu kwenye fizi.
Ni Kwa kweli nashukuru kwa maelezo hayo. Kidogo tu ningependa kukusumbua uwaelezee watu sana daktari, uwaambie kuhusu tena mwani uji, wanaielewaje?
Yeah.
Maana watu itikio lao huwa wanaenda zaidi kwenye Miracle Chai tu, lakini wangependa kujua vile vile mwani uji una mafaa yake mengi zaidi. Tafadhali.
Kama kawaida watu wengi wanajua Glory, mwani unachofanya kwenye mwili. Mwani unasaidia zaidi ya maradhi 100 kwenye mwili wako, lakini mwani huu pia vizuri zaidi umechanganywa na uyoga. Kwa hiyo unayeniangalia una miaka zaidi ya 12, hebu chukua simu yako alafu fuatilia uyoga unatoka wapi, unatengeneza nini kwenye afya yako. Unapochanganya mwani na uyoga unakwenda kuburn fat. Kwanza unakusaidia unashiba. Yaani ukinywa huu uji unashiba. Kwa hiyo kama ulikuwa unakula nusu kuku, utakula robo kuku. Kama ulikuwa unakula robo kuku, utakula robo ya robo. Kwa hiyo unapokunywa huu uji unashiba. Ukishiba utakunywa maji mengi. Huu ni uji ambao unatembea kuliko bidhaa nyingine zote nilizonazo. Na ni uji ambao umeleta manufaa makubwa kwa wanaotumia. Wewe unaye ambaye uko kule Marekani USA kwa Glory, mpigie Glory simu aweze kukupatia uji wa mwani, uondoshe mafuta kwenye ini, uondoshe sumu mwilini, lakini pia unakusaidia kwenye mifupa, unakusaidia vidonda vya tumbo. We mwenye miguu inapiga kelele, chukua uji, chukua na Miracle Chai. We mwenye vidonda vya tumbo, chukua uji, chukua na Miracle Chai. We ambaye unaumwa magoti, chukua uji, Miracle Chai, tumia miezi 3 non-stop, alafu utaniambia. I say usipopona nenda kwa mganga, umelogwa. Hey.
Kumbe sasa naona maelezo yako yameenda vile vile kujikita katika uji wa mwani ambao unaondoa mafuta kwenye mwili. Je, hiyo ni sehemu moja na ule uji ambao na ule unga wa uji wa mwani
Yes. Uji wa mwani ule ni kitu kingine. Uji wa mwani unajua kwa nini tumetengeneza uji wa mwani tukachanganya na uyoga na ubuyu, Glory?
ule wa unga.
Ni kwa sababu watu hawawezi kutumia mwani direct, lakini ukiuchanganya na uyoga na ubuyu inakuwa ni rahisi zaidi kuutumia. Kwa hiyo mtu anautumia kama chakula.
Sawa sawa.
Ndiyo. Ila sasa kwa wale ambao kama unahudumia wazee, unahudumia mjamzito, unahudumia aliyejifungua, unahudumia mgonjwa, mpatie ule mwani bila kuchanganya na kitu chochote.
Nashukuru sana kwa maelezo. Ndio. Ule wa unga, right?
Ule wa unga mpatie mwani bila kuchanganya na kitu chochote, kama ni mzee, kama ni mtu ambaye hataki kupungua, lakini pia mgonjwa, mjamzito, mpatie ule mwani kama mwani. Anaukoroga na maji ya moto, basi anakuwa anakunywa. Anaweza akaweka kitu ndani akapata flavor, kama viungo anaweza akaweka ili apate flavor aweze kuutumia.
Asante sana kwa maelezo, na mimi nitaendelea.
Sasa Glory, hebu wakumbushe uko wapi, unapatikana wapi?
Ya, kwa kweli mimi niko Marekani, niko kwenye state inaitwa North Carolina na jimbo la Greensboro. Store yetu iko kijiji kinaitwa Yanceyville, namba 3203 Yanceyville Street. Tunapatikana hapo, ukipenda kunitafuta, tuko karibu na Landry na tuko karibu na Dollar General. Karibuni sana, namba zangu utaziona hapo ni 319-383-6116. Jamani, karibuni kwa wingi, tuna dawa ambazo zinatusaidia.
Alafu Glory, waambie unauza vibambala, unauza nini zile zinaitwa migebuka, unauza nini kingine?
Ndio. Tunauza mboga nyingi za kwetu, mboga kutoka kwenye Lake Tanganyika, tunauza mikebuka, bambara, tunauza makayabo, tunauza vibambara, tunauza mikebuka mibichi na kukauka.
Samaki mpaka zile zinaitwa nini? Makayabo, kayabo eh? Dagaa, miogo.
Jamani, karibuni vitu vyovyote tu muniite, nitawapatia mafasirio.
Hai, kia Mungu Glory, nitakuja kukutembelea siku moja na kupenda sana.
Nitafurahi ukifika hapa, mama utanisaidia kuweza kuwaelezea zaidi kuhusu kazi ya dawa hii.
Asante sana Glory, nitarudi tena kwako ni ili tuweze kuongelea mambo ya chunusi ikiwezekana na vingine. Tafadhali naweza nikakurudia muda si mrefu au kesho.
E, labda kesho nitashukuru sana.
Thank you mama, thank you. Nakurudia sasa hivi. Haya. Huyo ni Gloria kutoka USA ambaye yeye amekuwa wakala wa bidhaa zetu zaidi ya miaka 10 sasa, na sasa ana duka kubwa sana pale Marekani. Hiyo hapo picha unayoiona ni duka la Glory pale Marekani. Kwa hiyo mtazamaji, fanya kumfollow.